Saa 6 mchana timu ya Tembea Uone inaingia katika makazi ya mzee Olaiboni Meshuko Olemapi yaliyopo Silalei, Arusha, na kupokelewa na Kekanai Meshuko, mtoto wa 31 wa mzee Laiboni ambaye kwa sasa ni marehemu.
Naomba nakwendaje?
Mambo shwari.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Kwema.
Kwako?
Eh.
Mzima lakini?
Ah, safi.
Ndio.
Maisha yanaendaje?
Maisha tuko tunaishi vizuri.
Nimekuja na hii bwana, unisaidie hata kunivalisha alafu tuendelee bwana. Sijui una maana bwana, hali ya hewa ya baridi huku.
Ndio baridi huku lakini joto joto ipo.
Na ina mbinu yake ya kuvalisha eh?
Ndio.
Ah, hapa sawa. Sawa.
Baada ya salamu moja kwa moja kwenye kaburi la mzee Laiboni ambaye amefariki mwezi Aprili mwaka huu akiwa na umri wa miaka 106. Umaarufu wake ulivuta watalii kutoka ndani na nje ya nchi kufika hapa.
Ni Mungu aliyemchagua. Sasa mpaka watu wakawa wanamuendea wakamheshimu kwa kwamba ni mganga na waliwaganga watu na watu walio waganga wamepona na wengine walipata mali kutoka kwake kwa kutumia vile vitu vyake. Yeah.
Na kama umegusia kwamba alikuwa ni mganga, lakini pia sifa yake kubwa alikuwa na wake, familia kubwa, wake wengi na watoto wengi. Aliwezaje katika hili?
Ndio, mzee alikuwa na wake 8. Ndio. Alikuwa wake 8. Wake wawili hawapo hai, walikuwa wako 6 hai. Sawa. Na alikuwa na watoto 52 mzee na wajukuu 140. Sawa, na vitukuu, ana kilembe moja ya mtoto wake. Unajua kilembe wanasema huko mtu mmoja.
Na sasa tunaelekea kwenye makazi ya familia ya mzee Laiboni. Kama ilivyo kawaida kwa makazi ya Wamasai, kabla kufika kwenye boma lazima ukute tawi la miba linalotumika kuzuia ng'ombe kutoka nje. Ndani ya boma, wajukuu wa mzee Laiboni wanaendelea na shughuli zao za kila siku, ikiwemo za ukarabati wa nyumba ambazo mara nyingi hufanywa na wanawake. Nyumba za Wamasai hujengwa na matawi ya nyasi kisha ukandikwa kwa samadi ya ng'ombe. Muda huu tuliofika hapa, wanaume wapo katika kuchunga ng'ombe, lakini kina mama ndio wanarejea kutoka kutafuta kuni kwa ajili ya maandalizi ya chakula cha jioni. Shughuli zao hizo wanazifanya kwa kusaidiwa na mabinti wao ambao licha kuwa masomoni, lakini wakati wa likizo wamekuwa wakijishughulisha na kazi za nyumbani. Umaarufu wa mzee Laiboni pia unatokana na familia kubwa aliyokuwa nayo.
Mipango ya kiutalii wakiwemo wakija ndani ya boma tunaitengeneza kama vile tu na tunamhadisia story ya mzee kwa kwamba mzee alikuwa anaishi hivi, kwa utamaduni wake hivi, na tunamuonyesha vile vitu vyake ambavyo kwa sababu zipo na kila kitu tunamuonyesha. Akitaka kutembea boma anatembea, mgeni kila kitu tunampa anavyotaka kuangalia. Yeah.
Nataka niwape ushauri basi. Unaniruhusu nikupe ushauri?
Ndio, napenda unipe.
Mimi niko naomba mumjengee makumbusho. Hayo makumbusho muweke hizi mnazita?
Blanket.
Mnazita hizi viatu vyake, fimbo kama kwako hiyo. Akija katika ile makumbusho kwa kuna picha zake, watu tukija tu tunaona.
Ndio.
Unaonaje?
Sawa, tutaweza kwa sababu tutaweza tukamfanyia hivyo, kwa sababu nashukuru sana la angalizo lako, tutaweza tukamjengea nyumba kama vile tulivyomjengea kaburi.
Naam, hapa ndiyo kwa mzee Olaiboni Meshuko Olemapi almaarufu kwa jina la mzee Laiboni. Licha ya kufariki, bado sehemu hii ni muhimu kwa watalii wa ndani na wa nje pamoja na watafiti kupatembelea. Makala Tembea Uone haina la ziada, lakini kwa kina zaidi juu ya makala hii tazama Tanzania Safari Channel. Ashei, mimi ni Anwar Mkama, TBC Aridhio.